Tuvitendee haki, tuvitendee kazi, tuvitendee kazi. Sio kwamba unapata vyeo leo tena ukaanza kufanya mateke, kufanya majipu, ukawa wewe ndio wewe. Tumeelewana? Tunazungumza haya kwa sababu ushahidi tunavyo. Na mtu akipata vyeo tena wenzio wote walio chini kwa hawana thamani wala hawana maana. Tumefanya kazi, tumetumbuiza, tumeburudisha. Mheshimiwa Rais akaona mcheza kwao hutuzwa, na sisi leo tumetuzwa. Kwa hiyo tulifanyie haki vyeo hivi, tuwe wajibikaji, tupende taasisi zetu. Kahogo tena kusiwe na chokochoko huko. Waliotoa vyeo hivi ni rais na waliotoa vyeo hivi ni kamishna. Hakuna sababu ya kuhoji agizo ama amri ya nani? Ya kamishna. Kuna watu wana hoja, sijui anategemea kitu gani. Unapohoji amri ya kamishna, si unategemea nini? Wewe si askari ama raia ama mgambo ama nani? Afande kamishna akatoa maamuzi yake, na maamuzi ya afande kamishna mara zote yanakuwa sawa. Kwa hiyo tuyakubali, tuyapokee na tuwafanyie. Na ndio maana sisi hapa tupo tunataka tuwafanyie kazi maagizo ya afande. Jana kanipa kibali kwamba tuwavishe vyeo wale waliobahatika kupata vyeo. Sawa?
805 Staff Sergeant Jongo Ali Ame. Mimi kwa upande wangu na vijana wenzangu ambao tulioshiriki zoezi lile la uchunguzi wa soko na uvishwaji wa vyeo hapa, tumelipokea kwa moyo wa ukunjufu na shukrani hizi kwa niaba waliokuwepo na waliokuwa hawapo, lakini sote ni letu moja. Tunatoa shukrani hizi kwa Mheshimiwa Rais, vile vile kwa uongozi mzima wa jeshi la chuo cha mafunzo, hususan kwa kamishna wetu na viongozi wengine waliotangulia. Kwa hiyo kiufupi tu tumelipokea na tunaahidi tutakuwa tuko pamoja kwenye majukumu ya kazi kwa mashirikiano, kwa kila panapohitajika mashirikiano na pasipohitajika mashirikiano kwa mtu binafsi. Wakati tumeshapata vyeo hivi, tunaahidi tutakuwa tunakitumikia kama ilivyokuwa maelezo yalivyotoka kwako afande, na sisi kwa upande wetu tutakuwa tuko pamoja nawe. Kwa hayo machache, naomba niachie hapo.